Habari, mi naitwa Ivan Oneseven, top content creator. Niko mbele zenu watazamaji, mashabiki na wafuatiliaji wote wa kipindi changu pendwa cha Maabara ya Mahusiano. Jambo ambalo limenifanya nije hapa ni kuwaomba radhi. Radhi hii ni kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuchelewesha mwendelezo wa fumanizi la ndugu yetu Zungu ambayo tulilifanya kule Tandale. Msameheni sana ndugu zangu kwa kuchelewesha. Na pili ni kwa wale wote ambao wananitafuta wanataka kuja maabara ya mahusiano kwa ajili ya kuleta visa vyao na kuona kama tutapata suluhu. Kwa kipindi hiki ndugu zangu, nadhani hata simu zenu imekuwa ngumu kupokea, mambo hayajawa vizuri, na hii inatokana na ugonjwa wa meneja wangu, meneja Selenge, anaumwa sana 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 serious. Jambo ambalo linanifanya mimi pia niwe busy kwa sababu mimi ni ndugu yangu na yeye anapopata changamoto mimi ndo mtu pekee ambaye nipo hapa Dar es Salaam ninaweza kumhudumia, kumsaidia kwa kila engo. Kwa hiyo ni almost wiki moja tulikuwa ni watu wa kuhangaika kwenda hospitali na kurudi, muda mwingine kubaki hospitali kurudi. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana mimi kuleta mwendelezo wa Zungu kwa sababu mbali na yote hizi video kabla tujaziposti lazima mtu uziweke vizuri ndio uziposti. Nimekosa huo muda ndugu zangu, mnisamehe sana, wala sio maringo kama baadhi ya watu wanavyosema. Sijawahi kulinga wala sitokuja kuwalingia kwa sababu kutoka Ivan yule mpaka kuwa Ivan mimi leo ni nyinyi, support yenu na upendo wenu wa dhati. Ila ndugu zangu, napitia kipindi kigumu cha kumuuguza ndugu yangu Meneja Selenge ambaye anasumbuliwa na maradhi. Sio kwamba alipata mushkili kwenye kazi zetu, hapana, ni maradhi ya kawaida ambayo Mungu mwenyewe ndo ameruhusu. Hivyo mnisamee sana, nitajitahidi kwa hali na mali kumalizia mwendelezo wa Zungu, lakini pia kuna mambo mengine au kazi zingine au matukio mengine ambayo bado yapo ndani, nafanya utaratibu nihakikishe kwamba yanawafikia.
Zungu, Zungu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, naomba mke wangu, naomba mke
Zungu afu kuna giza huko, hebu washa taa hiyo.
Zungu, nimekukosea sawa. Mimi basi sawa, kosa la kwangu. Nakuomba turudi nyumbani. Nakuomba turudi nyumbani.
Sitaki jamani, sitaki jamani.
Bila wewe siwezi mimi kuishi bila wewe mke wangu.
Hebu na hizi makamera.
Siwezi kuishi bila wewe. Mimi siwezi.
Hebu niache.
Sitaki.
Kisha kwambia hakutaki, rudi nyumbani. Shida ni nini?
Niache bana.
Sasa wewe mke wangu, mimi mke wangu tafadhali.
Watu mke wa mtu.
Sasa kama kaambia hataki.
Turudi nyumbani mke wangu, nakuomba basi mke wangu, mimi siwezi kuishi jamani mimi.
Unaweza bana.
Mke wangu.
Sikiliza dada, sikia kwanza. Sikiliza.
Kwani dada huyu amekosea nini jamani?
Alafu kuwa mstaarabu basi.
Usiwe hivyo, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo?
Kaa sio mtoto wa kike, mbona roho ngumu wewe?
Kama mimi kosa langu kujali, kukuheshimu, kukupa kila kitu ambacho unahitaji, basi nisamehe mke wangu, nakuomba.
Au labda kuna siri ambayo sisi hatuijui.
Nyumbani. Niambie basi mke wangu, kwa sababu mimi ni
Sikupendi, sikuhitaji.
mke wangu.
Hebu niachane na nyinyi, niacheni.
Unaniumiza mke wangu, unaniumiza mke wangu, unaniumiza mke wangu.
Jamani, nendeni, nendeni, nendeni. Oya, mshaambiwa hamtakiwi, ondokeni bwana. Sishaambiwa kama wewe Zungu kishakwambia hutakiwi, si uondoke.
Sawa. Mke wangu.
Shida ni nini kwani?
Laza, tulia kwanza basi na wewe.
Hebu niache, sikutaki bana.
Jiheshimu. Ujue wewe mtu mzima, mjiheshimu.
Lakini si mshaambiwa hamtakiwi.
Jiheshimu basi. Wewe ujue mke wa mtu, wewe una mamlaka naye.
Wewe unapata sauti gani ya kuzungumza hivyo? Unapata sauti gani ya Oya.
Zungu, ugomvi hapana Zungu, hapana.
Mimi nakufanya kitu kibaya. Wewe mimi nakufanya kitu kibaya wewe. Wewe mimi nijue ujue unajua kama mke wangu wewe. Wewe unafahamu kama wewe ni mke. Wewe mwanangu umempa nini mke?
Zungu tulia.
Oya, wewe vijana wa Tandale umemloga ni mke wangu, umemloga. Nitakufanyia kitu kibaya.
Wewe mbona hujiheshimu wewe?
Mke wangu turudi nyumbani. Yeah. Nenda nyumbani.
Niache. Nishakwambia sikutaki. Kwa nini uelewe? Sikutaki bwana.
Sasa nifanye chochote ambacho unahitaji, mimi siwezi kuacha, mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Siwezi. Yaani mimi siwezi.
Niachie bwana.
Sio, siwezi, siwezi. Nishakwambia ukweli, mimi nakupenda.
Dada tulia basi kwanza na hebu msikilize mwenyewe.
Siwezi. Nakupenda.
Yaani mtu amekufumania na still bado anakuomba msamaha hivi ni mapenzi gani unataka uonyeshwe wewe?
Nakupenda mke wangu. Wewe sio umenikosea mimi.
Dada, mbona jamani, mimi kusema kweli swala la kumwomba samani unaona aliko sawa.
Wewe sio umenikosea mimi mke wangu.
Yaani mtu amemfumania na bado anatakiwa kumwomba samani.
Sio umenikosea. Wewe si nimekuoa, umesahau kama nimekuoa wewe?
Sikupendi.
Kwani ulikubali kuolewa na mimi? Kwani usingekuwa kama
Nililazimishwa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Na mtu shida ni nini sasa? Si mshaangalia hamna mtu.
Basi, basi, basi.
Sasa tusamee sisi.
Ha? Mmeingia nyumbani kwangu hamna mtu. Na shida ni nini sasa?
Na huku kuna nini?
Na huku ni nini?
Huku nako store.
Huku nako ni store.
Iko ni choo.
Ni choo.
Eh.
Nini sasa?
Nini?
Eh? Ah, huyu hapa mwanamke.
Huyu na
Huyu hapa. Wa mwanamke huyu hapa jamani. Wa. Toa Ah.
kwa Zungu. Si ndio huyo?
Ni huyu Zungu.
Kameramani, njoo kameramani.
Ndio huyu Zungu.
Kameramani.
Ndio huyu.
Ni huyo mke wako? Ah. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia bwana.
Oya vipi?
Wewe umesema hamna mwanamke huko?
Hebu sogea bwana.
Oa, nitakubadilikia sasa hivi kama uko kwako.
Oya sogea. Oya fresh tu haina shida.
Oa, umesikia? Sio kichaa.
Sogea.
Mungu usimpige.
Unakosa nini kwangu?
Ungekuja kuambia nini mambo yenu? Sio huku nyumbani kwangu.
Oya, natumia leo ngapi?
Shida kuongea nyumbani kwangu.
Oa, kosa langu kukupenda jua mwanangu unazingua.
Kupenda kuheshimu, si ndio?
Nakupenda na kufumania alafu unatupanikia.
Kupenda na kuheshimu na kila kitu.
Sio nyumbani kwangu. Kama ningekuwa na yeye mtoto angekaa naye huko nyumbani kwake. Anakuja kuleta fujo.
Wewe huyu kama mke wa mtu, nimekupigia simu mara ngapi? Nimekupigia simu mara ngapi unaniambiaje? Unaniambia mimi sitembei na mke wako. Kwa nini nimekupigia simu mara ngapi?
Kwa nini ushampigia?
Nimempigia simu mara kibao, nimemwambia unatembea na mke wangu lakini anakataa.
Mwanangu hadi simu umepigia.
Wewe ukataa, mimi nakupigia simu umekataa mara ngapi? Nimemtolea mahali, nimehalalishwa na mamake na babake. Unajua wewe? Unajua mimi familia yake inanifahamu, wewe unafahamu? Unajua uchungu wa mwanamke?
Oya mwana. Oya mwana.
Oa, sikia, wewe usiku ongea chochote hapa mwanangu.
Oya sikieni. Sio si kuongea oya. Mnawabadilikia sasa hivi.
Unatubadilika.
Wewe mwanamke umenizalilisha sana, umenizalilisha.
Oa mwanangu, oa, sikia.
Nikamatwa na mke wa mtu alafu oa, hebu Ivan niruhusu nimtie hata ngumi moja.
Ujemedali kaka, sio hivyo, usifanye hivyo ndugu yangu. Ah, usimpige mtu.
Kosa langu nini mimi?
Sikiliza, sikiliza.
Yaani kakamatwa na mke wa mtu.
Umesikia mwanangu, unachokifanya sio. Wewe ndio umekutwa na mwanamke wa mtu. Tena ndani kwako. Umeona? Alafu wewe ndio unaanzisha fujo kweli kaka? Ndio
Ungekuwa na ustaarabu mngekuja na mjumbe hapa. Mnakuja nyewe wenyewe nani hawaza?
Huyu ni mke wako kaka?
Huyu mke
Huyu ni wako, mke wako.
Huyu ni mke, ngoja wazungu. Huyu ni mke wako? Hebu ongea na mimi kaka. Talk to me. Huyu ni mke wako? Huyu ni mke wako kaka?
wewe dada unakosa nini?
Umekuja umesema hayupo.
Eh?
Tumekuja tumetafuta kweli hatujamkuta, mwisho wa siku tumemkuta chooni.
Unakosa nini?
Huyu ni mke wako?
Hivi wanawake mnataka nini? Eh?
Hivi kweli kaka, hujioni kama umekosea na bado unataka kutujeruhi kweli?
Hamna.
Unakosa gani? Yaani unataka nini hapa?
Kweli kabisa kaka.
Yule si mume wako?
Ndio.
Huyu ameaga anaenda Dodoma.
Unaenda Dodoma, umeniambia unaenda Dodoma na mpaka nauli nimekupa na hela matumizi nimekupa.
Na ujauzito.
Umekuja kutumia nauli mpumbavu mwenzako. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Yaani na ubaya zaidi kaka, ana ujauzito. Kwa hiyo unashindwa kutulia eh?
Nataka uniambie.
Ni dada kabisa unafuma.
Wewe unakosa nini kwangu? Unakosa nini? Kila kitu unachokitaka mimi nakufanyia, lakini bado umeona haitoshi.
Kwanza, sikiliza, kwanza tulia. Wewe mwanzo ulituambia kwamba hamna mwanamke.
Ukaamua kufanya kitu kama hiki. Wewe mimi nimekukosea kitu gani? Nimekufanyia kitu gani kibaya?
Sikiliza oa.
Kitu gani kibaya nimefanya kwako? Niambie kabisa mapenzi na Vipi
Usifanye hivyo.
Wewe hujui chochote hujui huyo.
kwa Oya.
Oya, mnaleta fujo.
Wewe niambie chochote, mimi niambie chochote yani mwanangu nakwambia.
Zungu, zungu. Zungu, usifanye hivyo.
Mwanangu unachosha sasa ndio umefumania
Wa.
Unajua mwanangu mapenzi yanavyouma anajua.
unakuwa
Mke wangu. Sikiliza.
nitakutia ngumi mwanangu.
Kitu ambacho umekifanya umenizalilisha sana. Mwanaume wa Tandale.
Achana naye mtaenda.
Yaani ujue.
Tandale yani hana chochote, hana chochote.
Oya.
Hana future ya maisha, haeleweki.
Wewe huyu nani yako?
Mtu wangu, nani wangu, si mtu wangu.
Umeoa wako?
Umemoa?
Wewe mwanangu dharau sana.
Yaani unazungumza kitu gani yani? Mtu wako gani? Ni mtu wako unasema mtu wako vipi yani mtu wako? Wewe umemtolea mahali kwenu, umemtolea mahali.
Sasa unataka nini kaka? Wewe unataka nini? Mbona unataka kutupa
Wewe umemtolea mahali kwenu, umemtolea mahali, umemtolea mahali. Oya wewe. Oya.
Umesikia?
Achana naye Mutanti, Mutanti, achana naye Mutanti.
Mtajua ujue.
Achana naye.
Nitakubadilikia.
Achana naye Mutanti, achana naye.
Oya, hebu ondokeni bwana. Ondokeni hapa.
Wewe huyu ni mke wako kaka? Huyu ni mke wako?
Huyu ni mtu wangu.
Hapo unafanya nini?
Si mtu wangu wewe.
Unajua kama ni mke wa mtu.
Wewe nimekupigia simu mara ngapi kukuambia kuwa wewe mke wangu? Nimekupigia simu mara ngapi? Mara ngapi nainua simu yangu na kupigia na nakwambia achana na mke wangu, ananiambia utembee naye. Mara ngapi nimekupigia simu?
Kwa hiyo kila simu nikipigwa najua mimi ni wewe ndio unaongea.
Namba yako ndio ile ile. Namba yako ndio ile. Nitaje namba yako mimi, nitaje. Nitaje namba yako.
Taja hiyo namba.
Nitaje hiyo namba, taje hiyo namba.
Alafu unamdefense ni wewe ni mke wako.
Nafanya kila kitu. Yaani wewe mpumbavu mmoja unatembea na mke wangu, unajua nimemgharamia mara ngapi?
Kweli kaka, umekosea sana.
Nimegharamia, unajua nimegharamia mara ngapi mimi?
Sasa si
Umekosea sana.
Yaani wewe uniambie chochote.
ungemkanya mkeo tokea huko.
Yaani wewe uniambie chochote nakwambia huyu ni mke wangu. Yaani wewe mwanamke ni malaya.
Vipi na ujauzito unaweza sio wake?
Wewe malaya.
Kweli kaka, ujauzito unaweza wake.
Wewe unaniambiaje? Unaniambiaje wewe?
Sasa
Sasa naomba nimeonyeshe.
Ah, ngoja ya zungu.
Unaniambiaje? Nimegharamia ujauzito, nimegharamia chochote.
Kaka,
Mimba nimedanganywa. Ona baba uchungu, ona jua.
Tulia.
oya mwanangu unanipiga kibao wewe.
Mimba amedanganya mimba ya yaani mwanamke, wewe unanifanyia vitu kama hivi.
Wewe unanipiga kibao mwanangu wewe.
Mimba umeniambia ya kwangu sio kwangu. Umeniambia umeniambia mimba ya kwangu sio kwangu.
Zungu tulia. Sawa, sikiliza, nisikilize mimi Zungu. Nisikilize mimi.
Yaani umeniambia mimba ya kwangu sio kwangu.
Motisha ibilisi Zungu.
Nimegharamia mara ngapi? Umeniambia sijui ultrasound nimetoa gharama ngapi kwako? Nimetoa gharama ngapi?
Ah, usifanye hivyo zungu.
Usifanye hivyo Zungu.
Nitakuua. Yaani mimi ndio maana wanaume mapenzi uje. Oya.
Alafu mwambie kibwana chako ananizingua ndani kwangu, mwambie huyo kibwana chako hiki.
Yaani wewe uniambie mimba sio yangu.
Oya kinanizingua ndani kwangu.
Niambie hiyo mimba sio yangu ya kwangu. Niambie hiyo mimba ya kwangu sio ya kwangu.
Tulia basi.
Mimba ya kwangu sio ya kwangu. Nataka nikusikie wewe kwa mdomo wako. Mimba ya kwangu sio ya kwangu.
Mtaki mzuie.
Niambie.
Ah, usifanye hivyo.
Mimba ya kwangu sio ya kwangu.
Zungu.
Ya kwangu sio ya kwangu.
Zungu tulia.
Nataka nijue hapa.
Zungu tulia.
Nataka nijue. Nataka nijue.
Zungu.
Sio yako.
Mimba sio yake.
Eh? Mimba sio yangu.
Unasema kwa hasira au ni uhalisia?
Mimba sio.
Ndio sio yake.
Mimba ya nani sasa?
Ya huyo hapa.
Huyu si mume wako wa ndoa?
Zungu. Zungu tulia basi.
Zungu pole bwana, pole bwana. Zungu, Zungu. Jikaze, mtoto wa kiume Zungu, mtoto wa kiume. Kulialia sio vizuri, unamkufuru mswali mtume.
Mimba sio ya kwangu.
Tulia.
Ushaambiwa sio yako. Sasa unauliza nini ambaye kitu usichokijua ni kipi? Umeambiwa sio ya kwako. Kipi unachouliza mara tatu tatu?
Naomba kidogo nakuomba.
Nisikilize mimi basi, nisikilize. Zungu nisikilize.
Oya, sikia. Nisikilize.
Zungu tuepushe
Hichi kitu ambacho sikia.
ugomvi Zungu.
Oya.
Zungu usifanye hivyo. Zungu.
Zungu tumwepushe mwanangu, nakuchukia kweli, nakuchukia. Wewe brother, nakuchukia. Yaani wewe mwanangu nikikuona kokote. Kokote ninapokuona mimi na wewe.
Wewe uniambie kitu.
Huu ugomvi haujaisha.
Wewe uniambie kitu.
Yaani
Wewe kwa vile umekuja na watu zako humu ndani fresh.
Acha kuzingua.
huu ugomvi haujaisha.
Acha kuzingua kaka.
Mimi nakwambia.
Wewe umekosea, tulia.
Yaani ugomvi unaendelea mimi na wewe.
Mtoto wa kiume umekosea na nini?
Lakini mbona unataka nitaje?
Ugomvi unaendelea.
Wewe umekosea, huyo sio mke wako, ni mke wake kaka. Ana haki.
Unamtia ujauzito mke wangu wewe.
Uongo kweli?
Unamtia ujauzito mke wangu akiwa ndani ya ndoa, unamtia ujauzito mke wangu.
Tulia.
Yaani unapata ujasiri gani wewe? Unapata ujasiri gani yani?
Kwa na kifua Zungu.
Unapata ujasiri gani wewe?
Sawa.
Kwa hiyo unatembea na wake za watu, si ndio? Yaani unatembea na wake za watu wewe. Unajua mimi nimegharamia vitu vingapi kwake?
Usifanye, Zungu usifanye.
Unajua?
Tulia, Zungu tulia.
Oya, jamaa.
Kwanza nishachoka. Nimechoka kabisa. Kwanza naishi na wewe ni basi tu.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje?
Usifanye hivyo Zungu, ngoja.
Unasemaje? Unasemaje basi vipi?
Ni basi amefanya nini? Amekosea nini?
Fanya nini?
Hata simpendi mimi.
Amekosea nini?
Huyu ndo nampenda na huyu ndo chaguo langu.
Unazungumza kitu gani wewe? Mimi nimekukosea kitu gani? Nimekufanyia kitu gani kibaya?
Mimi baba nililazimishwa na wazazi wangu kwa sababu una hela, ndio maana walinilazimisha kuolewa na hela, lakini sikupendi.
Nimekufanyia kitu gani kibaya?
Na hata hii mimba sio yako pia.
Sikiliza, nisikilize. Mimi mke wangu mimi bado nakupenda. Yaani hichi kitu chochote ambacho kimetokea, mimi bado nakuhitaji wewe. Na hapa tunapozungumza tutaondoka wote. Mimi naishi na wewe, ni mke wangu, ni halali yangu, nimekutolea mahali, nimekuoa kwa ndoa, unafahamu nimekuoa kwa ndoa. Huyu ni mwanamume mpumbavu tu, ajielewi chochote.
Oya, sio matusi hayo.
Anakaa Tandale tu. Anakaa anatafuta nini huyu?
Sasa uone anavonitukana.
Wewe mwenyewe ulichomfanyia yule si matusi tosha.
Sasa uone anavonitukana.
Wewe mwenyewe ulichomfanyia si matusi tosha, unalala na mkeo sio matusi ya.
Wangu, unakosa nini kwangu?
Yaani wewe kuitwa mpumbavu tu unajifanya unaumia kushinda wewe kulala na mkeo.
Unakosa nini?
Huyu ndo chaguo langu. Na hii mimba sio yako. Nilikwambia miezi mitano sio mitano, mitatu na hapo sio yako.
Nakuomba msamaha kwa mke wangu.
Sasa ngoja ya Zungu, Zungu, sasa unapiga magoti ya nini Zungu?
Mimi nakupenda.
Magoti ya nini?
Hebu Zungu simama kwanza.
Simama kwanza.
Zungu, nini unafanya kwa ndugu yangu? Wewe ndio umekosewa, alafu wewe bado unapiga magoti kweli kaka?
Wewe ndio umekosewa labda.
Mapungufu yangu yako wapi mke wangu? Mbona nifanyie kitu kama hicho? Kosa langu liko wapi? Niambie basi kama kuna sehemu nakosea. Nijue basi.
Labda huyo amekosea nini? Labda kama unaweza ukatuweka wazi kitu gani ambacho amekosea?
Hajanikosea chochote, ni ubize wake tu. Kujifanya yuko bize, yani yuko bize kutafuta pesa kuliko hata kujali kama ana.
Kwa maana yake yuko busy, mtu ambaye yuko busy ndo anastahili kuchitiwa.
Kwa hiyo subiri kwanza. Mwanzo
Ndio maana mimi dunia nilisema kaka, ukiwa busy unachitiwa, usipokuwa busy unachutiwa, ukiwa una hela unachitiwa, usipokuwa na hela unachitiwa.
lakini kaka huyu pia haeleweki kwa sababu mwanzo anasema sikupendi, nilazimishwa na wazazi. Sasa hivi anasema yuko busy. Tukuelewe kipi? Lipi moja? Lipi sahihi?
Kiukweli simpendi, mimi nampenda yule
Amekukosea nini?
Amekukosea nini? Na kwa nini ulikubali kuolewa na mtu ambaye umpendi?
kwa sababu ya wazazi wangu.
Mungu, mke wangu mimi nakupenda. Yaani kama hakuna chochote ambacho nimekukosea, tafadhali naomba turudi nyumbani. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Siwezi. Nimefanya mambo mangapi kwako?
Nishakwambia sikutaki,
Nimefanya mambo mangapi? Nimefanya mambo mangapi nimefanya mimi?
nani?
Mbona hutaki kunielewa?
Zungu, Zungu, usipige magoti.
Naomba unielewe. Mimi nakupenda, nakupenda. Mimi
Zungu.
Magoti bwana.
usipige magoti. Nenda mke wangu tafadhali naomba turudi nyumbani. Mke wangu, tafadhali.
Sikutaki, nishakwambia sikutaki.
Afu wewe basi mke wangu, mimi kosa langu nini jamani?
Zungu usipige magoti.
Mimi kosa langu nini mke wangu?
Sikuhitaji. Hebu niache.
Sikiliza, sikiliza.
Ushaambiwa hutaki.
Wapi ambapo tumetoka mimi na wewe?
Kwa nini mbona unakuwa hivyo?
Niache bwana.
Tumetoka wapi? Jamani, naomba jamani mniombe msamaha mke wangu, naomba hivyo naomba.
Ushaambiwa hutaki. Kwanza simtoke nyumbani kwangu, kishaambiwa hutakiwi. Unafuata. Hebu achana na mimi, wewe mshaambiwa mtakiwi, ondokeni nyumbani kwangu. Au mshasema hiyo kamera toka muda mrefu mkate mambo gani?
Wewe ndio umekosewa Zungu.
Oya, tokeni nyumbani kwangu.
Unaomba
Mungu, mimi nampenda haki ya Mungu, ila mimi siwezi kuishi bila yeye. Haki ya Mungu, mama yake mimi amenikabidhi huyu, mimi haki ya Mungu mimi siwezi kuondoka bila yeye tafadhali.
Oya, oya, nimeshasema toka nyumbani kwangu, hamtaki kwa mtu akupende, unang'ang'ana na nini?
Zungu njoo, njoo Zungu.
Mke wangu.
Zungu. Zungu kwanza Zungu.
Mke wangu. Mke wangu.
Sikia Zungu, njoo tuongee Zungu.
Mke wangu.
Njoo tuongee, njoo tuongee mimi na wewe.
Oya, oya.
Mke wangu.
Zungu njoo tuongee mimi na wewe, njoo.
Naomba nielewe basi mke wangu, mimi nakupenda mke wangu.
Oya, nendeni bwana.
Zungu njoo tuongee mimi na wewe.
Sogea, sogea, niondokeni, nendokeni. Oya.
Sikia, sikia.
Huyu mwanamke amejifungia. Huyu mwanamke amejifungia.
Ajifungie.
Zungu, acha mambo bana.
Zungu. Kwani mwanamke yuko peke yake?
Kaka, wewe kaka unafanya hivyo kwa mke wa mtu?
Sasa sitaambiwa mwenyewe ampendi. Ubizi wake mwenyewe, sasa mimi nifanyeje? Aondoke bwana.
Blaza ngumu.
Kwanza Oya, nendeni bwana.
Zungu.
Nitie mke wangu.
Dada, njoo kwanza, dada.
Mimi naomba nitie mke wangu.
Zungu, Zungu.
Mke wangu.
Zungu.
Afu kuna giza huko, hebu washa taa hiyo.
Zungu, nimekosea sawa. Mimi basi sawa, kosa la kwangu. Nakuomba turudi nyumbani. Nakuomba
Sitaki jamani, sitaki jamani.
Bila wewe siwezi mimi kuishi bila wewe mke wangu.
Hebu nawezi kamera.
Kisha kwambia hakutaki, rudi nyumbani. Shida ni nini?
Sasa huyo mke wangu,
Mimi mke wa mtu.
Mwenyewe kaambia hataki.
Turudi nyumbani mke wangu, nakuomba. Mimi siwezi kuishi jamani.
Sikiliza dada. Dada, sikia kwanza. Sikiliza.
Kwani dada huyo amekosea nini jamani?
Alafu kuwa mstaarabu basi.
Usiwe hivyo, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo?
Sio mtoto wa kike, mbona roho ngumu wewe?
Kosa langu kujali, kukuheshimu, kukupa kila kitu ambacho unahitaji, basi nisamehe mke wangu na
Au labda kuna siri ambayo sisi hatuijui.
Niambie basi mke wangu, kwa sababu mimi
Sikupendi, sikuhitaji.
Mke wangu.
Niacheni na nyinyi, niacheni.
Niumiza mke wangu. Niumiza mke wangu.
Nendeni, nendeni, nendeni. Oya, mshaambiwa hamtakiwi, ondokeni bwana. Sishaambiwa kama wewe Zungu kishakwambia hutakiwi, si uondoke. Shida ni nini kwani?
Laza, tulia kwanza basi na wewe.
Niache, sikutaki bana.
Ujue wewe mtu mzima, mjiheshimu.
Lakini si mshaambiwa hamtakiwi.
Jiheshimu basi. Wewe ujue mke wa mtu, wewe una mamlaka naye.
Wewe unapata sauti gani ya kuzungumza hivyo? Unapata sauti gani ya
Zungu, ugomvi hapana Zungu, hapana.
Kufanya kitu kibaya. Wewe mimi nakufanya kitu kibaya wewe.
Wewe mimi nijue, ujue, unajua kama mke wangu wewe. Wewe unafahamu kama wewe ni mke wewe mwanangu umempa nini mke?
Zungu tulia.
Oya, wewe vijana wa Tandale umemloga ni mke wangu, umemloga.
Nakufanya kitu kibaya.
Wewe jiheshimu wewe.
Mke wangu turudi nyumbani. Yeah. Nenda nyumbani.
Niache. Nishakwambia sikutaki. Kwa nini uelewe? Sikutaki bwana.
Fanya chochote ambacho unahitaji, mimi siwezi kuacha. Mimi siwezi kuwa mbali na wewe. Siwezi. Yaani mimi siwezi.
Niachie bwana.
Siwezi. Nishakwambia ukweli. Mimi nakupenda.
Dada tulia basi kwanza na hebu msikilize mwenyewe. Yaani mtu amekufumania na still bado anakuomba msamaha hivi ni mapenzi gani unataka uonyeshwe wewe?
Dada, mbona zamani mimi kusema kweli swala la kumwomba samani unaona aliko sawa. Yaani mtu amemfumania na bado anatakiwa kumwomba samani.
Wewe si nimekuoa, umesahau kama nimekuoa wewe?
Sikupendi.
Kwani ulikubali kuolewa na mimi? Kwani Kwani unisaliti sasa?
Nililazimishwa.
Kwani usingeniendea kama mapenzi? Kwani umenipotezea muda wangu? Tuna miaka mingapi katika ndoa yetu? Unafahamu? Umedanganya vitu vingapi nimevumilia? Hata huo ujauzito sio kwangu, ni mwanaume mwenyewe ambaye anaweza kuvumilia hiyo kitu. Nafanya kazi ngumu, nafanya biashara, kuna muda napata hasara kwa kukujali wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Nimechoma mafuta yangu kuja hapa, lakini bado tu uheshimu hilo. Nimekufumania, sijakufanya chochote kile.
Sikiliza. Hapa siwezi kuondoka bila wewe. Tuondoke wote.
Jamani, mmeongea vya kutosha, natosha. Bado mnaendelea tena kuniletea matatizo.
Nakwambiaje mwanetu, wewe jiheshimu.
Hebu na nyinyi nipisheni bwana.
Nenda unataka kwenda wapi?
Bwana Niache.
Unataka kwenda wapi?
Wewe mwache.
Oya, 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 oya. Oya.
Ah, usifanye hivyo Zungu. Zungu, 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 usifanye hivyo Zungu.
Hebu toka, sitaki bwana.
Twende nyumbani, twende nyumbani. Twende nyumbani. Mimi siwezi kukuacha hapa. Siwezi kukuacha hapa. Mimi siwezi.
Zungu, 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 sikia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hii swala la wewe kumwomba huyu msamaha halijakaa sawa kabisa. Umeona? Kwa sababu wewe ndio umemfumania yule. Kwa nini umuombe msamaha Zungu? Umemkosea nini?
Inauma, inauma brother, moyo wewe hujapenda moyo.
Jikaze Zungu, Zungu jikaze. Kwani mwanamke yuko peke yake Zungu? Mbona bado sio mzee?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.